Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION hatimaye moja kati ya vitu ambavyo NANDY alikuwa amevitangaza kuviachia, nazungumzia EP ambayo itakuwa na nyimbo zinazomtukuza Mwenyezi Mungu pekee.
Mwenyezi Mungu.
Finally ameamua kuweza kuiachia.
Unajua ni ngumu sana msanii wa Bongo Flava kuingia kwenye mambo ya Mungu.
Yeah, kabisa, na especially kulingana na maisha ambayo unakuta ameshaishi.
Na kulingana na miziki uliokuwa unaifanya.
Yeah, sure.
Unajua mpaka mtu kuja kuamini kwamba mtu fulani kaingia kwenye miziki ya kumtukuza Mungu, anakuwa na swali, kwa nini kaamua kufanya hicho?
Yeah. Yeah.
Kwa sasa ni kitu gani kimemshawishi NANDY akaamua kufanya mziki wa Mwenyezi Mungu?
Imekuwa kwa vipi aingie kule? Yeah. Inakuwa ni ngumu sana, maswali yanakuwa ni mengi. Sijajua kama ameweza kutoa hii album ama alianza kuirekodi mara baada ya kuhitilafiana na kaka yetu kule, sijajua. Labda huenda mambo yalikuwa ni mengi kidogo, akawa anahitaji msaada wa Mungu.
Lakini kuna ujumbe mfupi ambao ukiusoma kwa umakini au ukiuelewa, ameuandika NANDY, ni unagusa mioyo ya watu kwamba paka kaamua kuimba ni kuna kitu
Ndio. Ambaye ameandika NANDY mwenyewe. Yeah. Yeah. Ambacho huenda kimetokea,
ambacho kilitokea mpaka akaamua sasa kuimba.
ambacho kimemgusa.
Na kitu alichokiandika NANDY bana, kaandika wanibariki.
Ndio. Wanibariki. Kwanza Wanibariki lenyewe pia ni jina la wimbo.
Ni jina la wimbo.
Yeah, Wanibariki.
Kaandika wanibariki, kaka kimoji kinaomba kushukuru.
Cha kushukuru. Yeah, sure.
Akaandika kuna muda mambo yanazidi,
Ndio. Yanakuzidia.
yanakuzidia kwenye maisha, unahitaji faraja ya Mungu au maneno matamu ya hekima.
Hatari. Yeah. Ya hekima. Yes.
Ni maneno ya NANDY hayo kaandika, yamemtoka moyoni.
Maneno ya NANDY ambayo ukiyasoma unajua kabisa NANDY anamaanisha anachokiongea.
Anamaanisha kuna kitu kimemkonga, kimeingia ndani ya moyo.
Yeah, kabisa.
Anakwambia kuna wakati Mungu anakutendea maajabu katikati ya ugumu wa jambo, na unashangaa kwa nini wewe.
Ndio. Yeah. Huu wimbo unanitoa machozi nikiusikiliza siuchoki.
Ehe.
Anakwambia una miaka miwili mpaka sasa unanibariki.
Miwili
Kwa hiyo manake huu wimbo umeanza kuzeeka, sio wa kitoto.
aliuandika muda
Yaani ni wimbo ambao umetoka muda mrefu.
yani, au aliuandikaga kaweka pembeni kwanza.
Yeah, akawa ameuhifadhi kabisa.
Kwa hiyo naomba na wewe ukubariki.
Yeah. Noma sana. Akawa ameendelea pia kusema naomba na wewe ukubariki. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia amekusudia kwa ajili pia watu wengine. Ni jambo jema kuimba kwa ajili ya watu wengine pia.
Akamalizia kwa kusema God is good all the time.
Bwana, akamshukuru na Mungu wake.
Akamshukuru na Mungu.
Na by the way, hii tumeipata sekunde chache ambazo zimepita. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona, yani hii video tumeipata ikiwa ni mnamo dakika 35 tu ambazo zimepita, na ndani ya hizo dakika 35 ambazo zimepita ndo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuona hiki ambacho kimejitokeza. So Mwana HAS_BILLION, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo NANDY amekusudia kuhakikisha kwamba anawafikishia ujumbe watu wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ametangaza kwamba huu wimbo tayari umeshatoka na unapatikana kwenye platform zingine kubwa ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ni wakati pia ambao inabidi watu waanze kusikiliza ili waweze kuona kama wimbo ni mzuri ama sio mzuri.
Lakini mashabiki zake hawakukaa kimya, wakasema hapa lazima tumjie NANDY.
Ndio. Ndio.
Kuna mmoja anaitwa Zubi Kasim anakwambia kwa Lesma haijaisha.
Ndio. Yeah.
Yaani anauliza kabisa, kwa Lesma haijaisha. Mwingine anaitwa Makueni Fitness 01 anakwambia nataka kunywa sumu, sijui ni gani inaua haraka.
Ndio.
Kaka kimoja cha kulia anywe sumu, sasa sijui ni sumu gani inaua haraka.
Anataka? Bwana.
Akaamua kwa kimoja cha kulia kabisa, kuonesha kwamba mpaka NANDY kaamua kuimba hicho kitu, yeye kwake akijamkonga.
Ndio.
Akijamkonga.
Bwana, ni hatari sana. Moja kati ya vitu ambavyo nahitaji watu wafahamu ni kwamba NANDY ni mwimbaji sana mzuri wa mambo ya gospel. Kama ulishawahi kusikiliza ule wimbo alifanyaga cover Moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri.
Anaimba vizuri. Sema ni NANDY ana kipaji cha kuimba kote kote.
Kote kote, ana uwezo wa kuswitch.
Kote kote. Yeah, kote kote.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi watu waweze kutambua. So Mwana HAS_BILLION bwana, hilo ndo jambo ambalo of course ilibidi tuweze kukusogezea kwa wewe ambao hujapata nafasi ya kuweza kuingia kwa social media platform na kufahamu. Dakika chache tu ambazo zimepita, NANDY ameweza kutangaza kwamba ameweza kuachia wimbo wake ule ambao ulikuwa umetegemewa kwa kipindi kirefu.
Ni wimbo ambao mashabiki wake wameupokea sana sana, na mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wameupenda.
Ndio.
Mwingine anakwambia ni wimbo ambao nilikuwa nausubiri muda mrefu sana. Lakini kuna mwingine anakwambia huo wimbo huko ndiko kwenyewe.
Anasema Ndio.
Kule kuna nyimbo nyingine tuwaachie, akaweka kimoji cha love, labda akimaanisha kwamba tuwaachie lovers au tuwaachie watu gani wengine.
Ndio. Watu wengine ambao labda wanapendelea za sample hiyo ambazo yeye alikuwa labda anasema zile zingine. Lakini pia nimejaribu kufikiria pia uwezo wa NANDY. Unajua NANDY, kwanza mimi ninapopata nafasi ya kumzungumzia NANDY huwa nalazimika sana sana kumpongeza. NANDY ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri, ni mrembo ambaye anakukuruka peke yake.
Ndio.
Yaani anakukuruka yeye pamoja na uongozi wake. Unakuta mara nyingi hana watu wengine ambao wamekuwa labda wakimpa support, big up kubwa, ama management ambayo inaweka mpunga, inaweka pesa kushuti video na kina Koffi Olomide.
Hapana.
Ujue sometimes management ambayo nayo hata kama ni ndogo inahangaika sana, inamtafutia watu ambao wanaweza kumboost na kumpeleka mbele zaidi.
Inahangaika sana. Yeah.
Lakini pia vipi kuhusiana na mapambano ya NANDY? NANDY kama NANDY yeye
Unajua NANDY kapambana tangu akiwa mdogo.
tangu akiwa mdogo.
Mdogo. Alishawahi kupewa kombe shirikishi, sikumbuki lilikuwa ni la nini, lakini nahisi ni la kuimba.
Okay.
Na alitoka nje ya Tanzania, alitoka nalo nje ya Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wengi wakawa wamempokea.
Nimekumbuka pia alishawahi kupata nafasi ya kwenda mpaka nchini Nigeria zamani kidogo, akawa ameenda kushiriki kwenye baadhi ya matamasha ambayo walikuwa watu wanaendesha kule.
Yeah. Zamani.
Amekuwa ni mrembo ambaye anafanya vizuri kiukweli,
Na kati anashiriki hapo alikuwa bado hajawa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kaanza akiwa bado yuko ana umri mdogo, lakini alishatoka nje kwenda kuitangaza Tanzania.
hajakuwa na jina kubwa. Ndio.
Kwa hiyo upambanaji wake ni mzuri na ni mkubwa. Yaani tumuombee Mungu aendelee na gospel na maisha yaendelee.
Yeah. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya sisi na kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Of course, nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita as long as tutakuwa tumeipokea. Na hii ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya sisi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.